Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes bwana, Diamond Platnumz leo hii ameweza kuachia video yake ya ngoma ya Iyo ambayo inafanya poa zaidi, lakini pia vilevile naweza nikasema ni bonge moja la video. Idea ambayo ameweza kuitumia katika ngoma hiyo, naweza nikasema heshima zote ziweze kufika kwa director ambaye inasemekana moja kwa moja amefanya unyama wa kutosha zaidi, na hii inasemekana kwamba ni moja ya mapiano ambayo inafanya poa zaidi, lakini pia vile vile amapiano ambayo imetulia, kila mmoja anaweza kuenjoy na ngoma ambayo ameweza kuiachia mtu mzima Diamond Platnumz, nguri wa muziki wa Bongo Flava, mimi nikipenda kumuita King of Pop. Bwana Simba ameweza kuachia video hiyo ambayo kiukweli weredi ambao umeweza kutumika, na inasemekana moja kwa moja nyuma ya kamera alikuwepo director Hanscana, ambaye kiukweli inawezekana moja kwa moja yeye ameamua kukataa na kusema kwamba bwana, mbona kama watoto mnakuja kwa kasi hivi, acha niwaoneshe kwamba kaka yenu bado nipo na bado naendelea kufanya vitu kwa weredi zaidi. Diamond Platnumz amekuwa akifanya unyama wa kutosha zaidi katika kazi zake mbalimbali ambazo amekuwa akiachia, lakini katika mapiano hii ambayo inakwenda kwa jina la Iyo ambayo ameweza kuishirikisha ambao hawajamwangusha hata kidogo katika kazi hiyo. Moja kwa moja naweza nikasema mambo makubwa na mazito ambayo ameweza kuyafanya nguri wa muziki wa Bongo Flava yanaendelea kuonekana siku hadi siku, na watu wameendelea kukubali kwamba yeye ni mfalme wa mziki huu na yeye ni Simba, licha ya kwamba kumekuwa na majina mengi ambayo watu wamekuwa wakijiita katika gemo za mziki, na hivyo basi naweza nikasema Simba anastahili sasa, kwa sababu mambo makubwa ambayo anayafanya yeye anaendelea kuonekana na watu wanajiuliza, ina maana kwamba mziki anaofanya Diamond Platnumz na wasanii kutoka nchini Tanzania wote wanatoka nchi moja? Hilo ni swali la mashabiki, lakini moja kwa moja naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, kwa maana notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Na naweza nikasema kazi yetu kubwa ni kuendelea kuhakikisha tunakuletea taarifa zote pale tu ambapo tunakuwa tumezipata kwa wakati muafaka kabisa. Bwana, jambo kubwa naweza nikasema Diamond Platnumz baada ya kuweza kuachia ngoma hiyo ameweza kuwakonga watu wengi sana nyoyo, na naweza nikasema moja ya watu ambao wamevutiwa na ngoma hiyo hapa sitoweza kuacha kumtaja bibie Zari the Boss Lady, ambaye yeye pia ni mzazi mwenzake na ni moja ya watu ambao inaonekana moja kwa moja wamevutiwa sana na mdundo au miondoko wa ngoma hiyo ambayo ameweza kuifanya nguri wa muziki wa Bongo Flava. Hii ni amapiano, lakini pia vile vile naweza nikasema Zari kwa upande wake anasema kwamba mziki mzuri siku zote umekuwa ukifanya vizuri zaidi. Hiyo ndiyo siri kubwa ya mafanikio ambayo inaendelea kukufanya wewe kuendelea kuwa tofauti na wasanii wengine, lakini pia vile vile mafanikio yako yamekuwa yakigubikwa na changamoto nyingi, lakini wewe umekuwa ukipambana usiku na mchana. Hii yote naweza nikasema ni maneno mazuri ambayo ameweza kuyapokea mtu mzima Diamond Platnumz, nguri wa muziki wa Bongo Flava, na naweza nikasema hii sio mara ya kwanza kwa bibie Zari the Boss Lady kuweza kumappreciate Simba katika kazi zake ambazo anazifanya. Mara kadhaa amekuwa akifanya hivyo, lakini pia vile vile naweza nikasema katika hili ameendelea kuonesha uzalendo na kuona moja kwa moja kama mtu anafanya kazi kubwa na nzuri, basi anastahili pongezi. Na naweza nikasema Zari amekuwa akifanya hivyo pia hata kuweza kuplay baadhi ya ngoma za Diamond Platnumz na kuzicheza na hata kuweza kuziposti katika kurasa zake mbalimbali za mitandao ya kijamii na hata za watoto wake pia. Hii inasaidia kuweza kufanya promotion kubwa zaidi ya muziki, na tunatambua kabisa kwamba Zari ana kundi kubwa zaidi la wafuasi katika ukurasa wa Instagram. Ni jambo kubwa na ni jambo zuri. Lakini katika ngoma hii ya Iyo naweza nikasema imeweza kuwakonga nyoyo watu wengi zaidi, kwa sababu maoni ya watu mbalimbali yameendelea kuwa sawa na kila mmoja anasema kwamba of course Simba kwa hili kweli, hata zile tuzo za BET sasa umeamua kuwaonesha watu kwamba haukuwa nominated kwa bahati mbaya, ulikuwa ukistahili. Na pia vile vile wengi wamefika mbali na kusema kwamba wakati mwingine pia Simba huenda alistahili kuweza kuchukua tuzo hiyo, lakini kutokana na mambo ya hapa na pale basi ndio ambayo yaliweza kutokea makando kando kwa namna moja ama nyingine, na hata kuweza kushindwa kuchukua tuzo hiyo. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema mambo makubwa ambayo ameendelea kuyafanya Simba ni mambo mazito zaidi. Zari kavutiwa na ngoma hiyo, unaweza ukajiuliza tu kwa nini amekuwa akifanya vitu vikubwa na pia vile vile amekuwa akimsupport mtu mzima Diamond Platnumz. Anatambua kabisa kwamba huyu ni mzazi mwenzake, na hivyo basi ili mambo yaweze kwenda sawa, basi yeye pia ni lazima wakati mwingine aweze kuungana naye na kuweza kuona ni kwa namna gani mambo yanaweza kwenda sawa na kila kitu kinakwenda vile ambavyo inatakiwa. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema Simba anastahili yale yote.
Ambayo yanaendelea kutokea kwa sababu mziki wake unaendelea kukua. Creativity kubwa ambayo imefanyika katika video ya hiyo, naweza nikasema ni bonge moja la ubunifu ambao wameutumia, lakini pia vile vile tuweze tukatoa pongezi hata kwa director ambaye ameweza kufanya kazi kubwa zaidi hapa, bila kumsahau Hans Khan ambaye inaonekana kabisa kwamba mkongwe alikuwa kweli anafanya kazi yake ambayo inatakiwa kufanywa. Kiukweli hapa naweza nikasema vichwa vya hatari viliweza kukutana, mikono ya baraka, mikono ya hatari, mikono ya moto iliweza kufanya kazi moja, kwa sababu bila kusahau watu wote ambao walitakiwa kufanya kazi hiyo walifanya kwa weledi na waliweza kufanya katika viwango vyao vile vile vikubwa vya asilimia, kwa sababu kama mmoja angeweza kushindwa kufikia kiwango kikubwa, basi amini kabisa kwamba kazi hii isingekuwa iliweza kufanyika vizuri, na kuna baadhi ya sehemu ambapo tungeweza kuona kulikuwa na dosari, lakini kwa umoja ule ule ambao waliweza kukubaliana, waliweza kufanya kazi kubwa na kazi ambayo imeweza kufika mbali, na hata hivi tunavyozungumza ikiwa na muda mfupi zaidi, na mpaka hivi sasa naweza nikasema ikiwa na masaa 8 tu tayari imekwisha fikisha jumla ya watazamaji 600,000, inaelekea 600,000, na hivyo basi unaweza kuona moja kwa moja ni nafasi kubwa, lakini pia vile vile ikiwa katika ile YouTube tabs za trendings, na naweza nikasema ni hatua kubwa zaidi. Kiukweli mziki wa Simba umekuwa ukiwakonga nyoyo watu wengi, na wakati mwingine wamekuwa wakitazama fursa ambapo wakiona kuna fursa mahali basi moja kwa moja wanakwenda kuitazama haraka iwezekanavyo, na vijana wengine pia wanaweza wakatazama kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kama Simba yeye tunaweza tukasema ndiyo kaka wa mambo haya yote ambayo yanaendelea. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema sina doubt kabisa na uwezo wa Simba ambao ameendelea kuonesha, na anakwambia albamu yake ambapo itakamilika na kuweza kuachiwa, basi amini kabisa kwamba kuna watu ambao watanyoosha mikono na kusema kwamba huyu ndiye Simba tuliyekuwa tukimsubiri kwa muda mrefu. Mimi nasema kwamba Simba sasa hatimaye anaunguruma, hakuna mtu yoyote yule ambaye ataleta chokochoko ambazo zitaweza kukatisha mziki wetu kuweza kufika mbali na kuweza kuleta mafanikio makubwa. Zari anakwambia yeye kwa upande wake, kwa sababu hili jambo naweza nikasema moja kwa moja tumelileta kwa sababu Zari inaonekana amekongwa sana na ngoma hii, kwa sababu ni ngoma ambayo inachezeka, ngoma yenye vibe, mtu yoyote yule anaweza akaisikiliza, lakini pia vile vile lugha nzuri ambayo imeweza kutumika ndani ya ngoma hii naweza nikasema ndiyo ambayo imeendelea kuwavutia watu wote, watu wa rika zote, na kila mmoja tunaendelea kuona na enjoy mziki mzuri kutoka kwa nguri wa muziki wa Bongo Flava. Yeye Zari kwa upande wake anakwambia Simba amekuwa hajawahi kuangusha watu hata siku moja tokea amemfahamu. Ni mtu ambaye amekuwa akiendelea kuachia vitu juu ya vitu, mawe juu ya mawe kila kukicha, na ni jambo ambalo inaonekana moja kwa moja linaleta uhai wa maisha ya mziki wake, kwa sababu watu mbalimbali wamekuwa wakimfuatilia na kuweza kuona ni kwa namna gani kijana huyu anapambana na kuweza kufikisha mziki wetu wa Bongo Flava katika level za kimataifa. Na mimi naweza nikasema jambo hili Simba ameweza kulipambania na management yake nzima, lakini pia vile vile mchango wake unaendelea kuonekana na kuweza kuona ni kwa namna gani sasa vijana wanatakiwa kuja kunufaika na yale yote ambayo aliweza kuyapambania kwa muda mrefu Diamond Platnumz. Mimi sina shaka mziki mzuri ambao ameweza kutoa, video kali, ngoma nzuri, creativity ya kutosha, director hakuweza kuangusha watu. Ndiyo maana hata hivi sasa tunavyozungumza Simba anaendelea kubaki kileleni, na moja kwa moja naweza nikasema maoni ya watu nikiyasoma hapa, basi utaweza ukaona ni maoni mazito na makubwa, kila mmoja akiwa amefurahishwa nalo. Na wewe pia unaweza uka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja kwa maana notification, utakuwa umetisha kinoma na mabaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.